Sasa mimi maisha ya kununa nuna kwanza siyawezi. Tanunaje? Sidhani kama walikusudia kuchekesha kwa maana hiyo mlioifikiria nyinyi. Nadhani wameizungumza kwa maana ya uchale uchale. Lakini kucheka, shekhe, utanzuiaje mimi kucheka? Alafu kwa mfano kesho ushambatua Yanga, ushambatua Coast, ushambatua sijui timu gani, ushambatua timu kibao, alafu umekaa msemaji wa ile timu ulioshinda unanuna. Haiwezekani. Kuna vitu vingine haviwezekani. Hivi kesho unategemea kwamba itokee bahati mbaya tumefungwa, Ali nani yule, nani anaitwa msemaji wao? Nani anaitwa?
Ahmed Ally, Ahmed Ally, Ahmed Ally.
Nani? Yani atakuwa cheki au sio tushinde, mimi nitakosa kucheka au wali, lazima tutacheka. Lakini nadhani walichokusudia bodi ya ligi ni uchale uchale uchale, yani
Unaona madhara kwani yote unaathiri chochote kwenye mpira?
wakati mwingine inapoteza ile seriousness hasa katika mambo ya msingi, lakini madhara ukiniambia direct hayapo, lakini ile kuonyesha tu seriousness ya taasisi. Sababu sisi kuna wakati unavaa viatu vya taasisi. Sasa huwezi kuvaa viatu vya taasisi alafu unafanya ukatuni ukatuni kila wakati. Lakini kama umemaanisha tusicheke kabisa, hapana, hiyo hapana, hiyo mimi si mimi mwenyewe basi mimi ndio nitakuwa wa kwanza. Sasa mimi nitacheka kweli kweli. Nitaachaje kucheka shekhe, maisha yenyewe mafupi haya. Sitaishi kama fungo. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima kuna wakati ucheke, maisha yaende.
Baada ya kushuhudia viwanja vikijaa, uwanja wa Benjamin Mkapa ukijaa kwenye matamasha ya Simba na Yanga, tunaweza tukashuhudia kesho uwanja ukijaa vile vile kama ilivyo weekend iliyopita.
Mechi Yanga na Simba inachukua watu wa 58,000 60. Yanga na Simba peke yake wala hawahitaji promotion kwenye mechi ya kesho. Washabiki wao wa timu.